Karibu sana mtazamaji wangu, naamini kwamba popote ulipo uko salama. Leo hii ningependa kufanya ufafanuzi na uchanganuzi kuhusiana na uchaguzi ambao unaongejewa sana, ambao ndio itakuwa kikubwa sana kitaongelelewa katika majukwaa mengi ya siasa, na eneo hilo ni Mbeere North. Mbeere North, kwa nini unaona kila mmoja anaizingatia? Ni kwamba pale serikali imeweka matumaini makubwa sana kule, kwa sababu kule ni nyumbani ya watu wawili. Yaani kule ni si nyumbani kabisa kabisa, but ni eneo la Mount Kenya ambapo ndiko atokako the current deputy president, that is Professor Kindiki Kithure, Kithure Kindiki, na Mount Kenya ndo papo hapo anayetoka aliyekuwa naibu rais Mr. Rigathi Gachagua. Ni kwa nini huenda Gachagua akachukua hiki kiti? Yaani ni kwa nini candidate ambaye yuko affiliated kwa opposition huenda akachukua hiki kiti? Nitakupatia about 3 or 4 main points why opposition itachukua hicho kiti. 1, UDA ina candidate mmoja pale ambaye anaitwa Muriuki, anaitwa Leonard Muriuki. Huyo ndo anawakilisha bendera ya serikali UDA. Pili, Newton Karish ndo anawakilisha opposition kupitia chama cha Justin Muturi ama Justin Muturi. Tuko pamoja kufikia hapo? So ni kwa nini anasema kwamba huenda opposition, most probably the opposition will carry the day is this. One, wakazi wa eneo lile wameanza kuangalia kwamba serikali kidogo haijafanya maendeleo vile walikuwa wanatarajia. Hilo ni la kwanza. Pili, viongozi wengi kutoka eneo lile wameunga mkono opposition ambayo inaongozwa na the former deputy president Rigathi Gachagua, mmojawapo akiwa ni Justin Muturi. Tuko pamoja? Rigathi Gachagua anaingia hapo kama heavyweight ambaye ndo anaongoza opposition mzima kukambenia the current candidate ambao opposition ina support. Kumbuka Gachagua alikuwa na candidate wake ambaye alikuwa awanie hicho kiti kupitia DCP, lakini akamuondoa ili kuavoid ile division ya voters, kusplit voters, akamtoa yule candidate wake, wakaamua kumsupport ama kumuunga mkono candidate wa Justin Muturi. Pili ni kwamba huyu ambaye ni Newton Karish anajulikana sana katika eneo la Mbeere ama katika eneo la Embu, kwa sababu Newton Karish alikuwa mwanamuziki na bado ni mwimbaji, ni benga musician ambaye ametoa nyimbo nyingi tu ambayo nitakuja kuzungumzia baadaye katika video nyingine. Hilo ni la pili. La tatu ni kwamba Newton Karish amekuwa MCA wa Muminji Ward for 3 terms, yani he's won that seat back to back since 2013. Since the advent of devolution, Mr. Newton Karish has been an MCA for, he has been a member of County Assembly for Muminji Ward. So that means he's well known in that area. Unajua ukiwa kiongozi kwa muda mrefu kidogo unapata kusoma namna na mazingira ya lile eneo ambalo unawakilisha na zaidi ya eneo lako, unajua siasa vile zinachezwa hapo. So huenda sisemi kwamba ni 100% kwamba huenda Newton Karish akashinda, but kuna uwezekano mkubwa.
It's what we call probability. Kwa sababu ya kujulikana kwake na watu kwa watu ambao wameenda kule wanasema kwamba Newton Karish anajulikana na amefanya maendeleo katika eneo lake la Muminji, na kumbuka alikuwa na nia ya kupigania useneta na already alikuwa ameanza kujitangaza. Unajua useneta ni kaunti nzima. Kwa hiyo kwa kila matanga, kwa kila kanisa, kwa kila anniversary, kwa kila sehemu alikuwa anaenda maybe kuhudhuria, kulikuwa anatangaza nia yake ya kupigania useneta. Sasa hiki kiti cha ubunge ambacho ni Mbeere North constituency kimempatia nafasi ya kujipima nguvu. So yeye anajulikana, unlike the current UDA flag bearer ambaye alipigania ugavana 2017 akashindwa na the former governor Mr. Wambora. Tuko pamoja? So prediction yangu ni kwamba huenda opposition ikacarry the day. That is my prediction. I predict that Mr. Newton Karish, if the election will be done fairly, he'll carry the day. Not because he has that good record, no, but because of the anger from the people of Embu who feel that the government has really done them a disservice. They have not done as they promised. Kwa hiyo kulingana na hiyo takwimu ambayo nimekupatia, wacha tungoje tuone, tuna siku 9, that is 9 days to 27th next week. Tuko pamoja. All the best. Comment, share, give your opinion on the comment section, subscribe to my channel, and I keep on giving you bit to bit. Thank you for watching. Till the next video. Thank you.